Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma, inazidi kumake vichwa vya habari tofauti tofauti this time around ni album ya mnyama mkali Rajab Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu ya mwaka 1994. Kesirono mapema leo mtu mzima Jeshi ameweza kuweka wazi ujio wa albamu yake ambayo inafahamika kama Made for Us, moja kati ya album ambayo ameiandaa akiwa chini ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ambayo record label ambayo amekuwa akisimamia yeye mwenyewe mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitake over this time around kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muziki wao ambao wamekuwa wakiufanya unaweza kumfikisha kule ambako anastahili kuweza kufika. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Naomba usahau kuandika maoni yako kwa comment section. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tena maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tutashajiunga na sisi na yale mafuta metoto makali ambayo una deserve kuweza kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. In case you don't know, mapema leo mtu mzima Rajabu Abdulkarim Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuachia album yake ikiwa inaenda kwa majina ya Made for Us, moja kati ya album ambayo ameweza kuitengeneza kwa kutumia nguvu zake mwenyewe, lakini mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kama mtu wa Jim Jim, ni mmoja kati ya watu ambao pia ameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kuitambulisha albamu hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na comments zilikuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, baada ya kuwa ameposti poster au tunaweza tukasema ile design ambayo inaonyesha album mpya ambayo Harmonize mwenyewe amekuambia kwamba itatoka siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022, itakuwa ni Ijumaa ijayo, na tunategemea kupata ngoma kali au muziki mzuri kutoka kwa mnyama mkali Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW. Moja kati ya ngoma ambayo ameweza kuitease na kuweza kuwasikilizisha watu kipande kifupi cha audio ni ngoma ambayo inafahamika kama My Way. Ni moja kati ya ngoma ambayo ameweza kuwataja Wolper, Brianna, Kajala, lakini pia ameweza kumtaja Rayvanny humo ndani. Kwa hiyo tunategemea kuweza kupata ladha tofauti tofauti kama ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa mnyama mkali Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ngoma albamu hiyo inafahamika kama Made for Us ikiwa na track namba 1 ambayo inafahamika kama Mwenyewe, track namba 2 ikiwa inafahamika kama My Way, track namba 3 inafahamika kama Leave Me Alone, track namba 4 inafahamika kama Wote, track namba 5 inafahamika kama Nitaubeba, track namba 6 inafahamika kama Utanikumbuka, track namba 7 inafahamika kama I Miss You, track namba 8 inafahamika kama Die, track namba 9 inafahamika kama The Way You Are, lakini track namba 10 inafahamika kama Miss Bantu, lakini ambayo amemshirikisha Spice, lakini track namba 10 inafahamika kama Best Friend, track namba 12 inafahamika kama Deka, track namba 13 inafahamika kama Too Much, na track namba 13 inafahamika kama Too Much As I Told You Before, track namba 14 inafahamika kama Ameloa. Hizo ndio ngoma ambazo zinapatikana katika album ya mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya album ambayo imekuwa na mapokezi makubwa, moja kati ya album ambayo imekuwa ikitrend kinoma noma, ambayo ilikuwa imekuwa ni album ambayo ilikuwa inakimbiza like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa ni wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama utashajiunga na sisi na lema yafuate mitoto makali ambayo una deserve kuyapata, utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya hivyo hapa hapa Elly Media kuletea mafuta mitoto makali ambayo kuwa una deserve kuweza kuyapata kutokea kwetu. Kama ambavyo nimekuambia kunavyo vitu vingi sana Ambavyo nastahili niweze kukujulisha au niweze kukuambia kuhusiana na the way ambavyo kila kitu kimeweza kuzidi kumake headline kinoma noma this time around. Na moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuviamini au vitu ambavyo inabidi pia niweze kukujulisha navyo ni kwamba mtu mzima Jeshi baada ya kuwa ameweza kuweka wazi na kuweka wazi maproducer ambao wamehusika na mchongo huo, maoni yamekuwa ni mengi kwenye comment section ya mtu mzima Jeshi, lakini pia kwa mtu mzima Kajala, kutokana kwamba Kajala pia ni mmoja kati ambao ameweza kuweka wazi hiyo cover ya ngoma hiyo. Sasa Kajala baada ya kuwa ameposti, Harmonize pia ni mmoja kati ambao amekuja kucomment, ameandika "Big boss number one support a wife, nobody ready for the big Friday." Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Harmonize kwenye ukurasa wa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja baada ya kuwa ameposti post ambayo inaonyesha ujio wa albamu hiyo ambayo itatoka siku ya Ijumaa ya wiki hii. Itakuwa ni album pengine ya kipekee kutokana kwamba mtu mzima Jeshi amekuwa ni mwaka tatu ambao amekuwa hawaachi mafanzi wake au tunaweza tukawaita mashabiki wateseke au wasipate muziki mzuri kutoka kwake. In case hujapata track list, ngoma namba 1 inafahamika kama Mwenyewe, ngoma namba 2 inafahamika kama My Way, ngoma namba 3 inafahamika kama Leave Me Alone ambayo amemshirikisha Abigail Chams, ngoma namba 4 inafahamika kama Wote, ngoma namba 5 inafahamika kama Nitaubeba, ngoma namba 6 inafahamika kama Utanikumbuka, ngoma namba 7 inafahamika kama I Miss You, ngoma namba 8 inafahamika kama Die, ngoma namba 9 inafahamika kama The Way You Are, ngoma namba 10 inafahamika kama Miss Bantu, ngoma namba 11 au namba 11 inafahamika kama Best Friend, ngoma namba 12 inafahamika kama Deka, ngoma namba 13 inafahamika kama Too Much, ngoma namba 14 inafahamika kama Ameloa. Hizo ndizo ngoma ambazo zinapatikana katika ngoma ya mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ile ya KMW.